Mwanadada Niffer ambaye amekuwa mfanyabiashara maarufu sana, amejizolea umaarufu kupitia mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa Instagram. Amekuwa mdada ambaye anashare vitu vingi sana vinavyohusu maisha. Ukiachana na biashara, pia amekuwa mtu ambaye anagusa maisha ya watu. Leo ameshare kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ameandika kama ifuatavyo bana. Amesemaje Niffer? Endeleeni kuzini ovyo, kuna ukimwi jamani, ukimwi upo, magonjwa ya zinaa yapo, mnachiti na watu ambao nao wanachiti na wanaowachiti nao wanachiti. Anayeteseka ni mke ndani, mchumba na huyo uliomuweka kwenye jamii kama girlfriend. Unakuta mdada wa watu mtulivu anakuwa unakuja kumuua kwa uzinzi wako. Mnawapima watu mnapima watu kwa macho. Atakuwa fresh tu nyie nyie. Na hii ni kwa wote, wa kiume na wa kike, nyote viruka njia pye, utulivu njia pye. Utulivu wa nafsi ni kila kitu, tutulize nafsi. Binadamu mnaobeba mikosi alafu mnakuja kuambia wachumba zenu eti yani tangu niwe na fulani mambo hayaendi. Nyo, ni ufilauni wako unakukwamisha, badilikeni. Mwanadada Niffer bana ameishia hapo, lakini watu hawajaacha kucomment katika posti yake, na yeye amekuwa akishare pia zile comment ambazo watu wamekuwa wakimtumia. Kuna mmoja amemwambia bana Niffer, achana na ukimwi, sasa hivi tatizo kubwa limekuwa ni ugonjwa wa ini. Hebu ukipata mpenzi wako hakikisha mnaenda kucheki ukimwi, pia mnacheki na ugonjwa wa ini, kwa sababu umekuwa ni ugonjwa tishio sana. Ni nani star ambaye anakuwa anakumotivate na vitu ambavyo anashare kupitia mitandao yake ya kijamii? Lakini sio Niffer peke yake, wasanii wengi wamekuwa wakishare, hususan Roma. Roma Mkatoliki amekuwa akiandika vitu vingi sana ambavyo vinagusa sana maisha ya watu. Hebu niambie we mtazamaji wa VIP Media, ni celebrities gani ambaye anakuwa anakumotivate, amekuwa anakuinspire na posti zake ambazo huwa anashare kwenye mitandao ya kijamii? Alright, hii ni VIP Media. Asante we ambaye umelike na kusubscribe katika kurasa zetu. Usiache basi kufanya hivyo we ambaye bado hujasubscribe, gusa hiyo kengele iliyo tunakwenda sawa. Oh yeah.